Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na familia ya Diamond Platnumz. Ni kwamba Diamond bwana ana dada wawili, ambapo mmoja ni Esma Khan ama Esma Platnumz ambaye wanashare mama, yani Esma na Diamond mama yao ni mmoja Bi Sandra, lakini baba ni tofauti. Na pia vile vile dada wa pili wa Diamond Platnumz anafahamika kwa jina la Queen DARLIN ambaye yeye wanashare baba, yani baba wa Diamond Platnumz na Queen DARLIN baba yao ni mmoja, lakini mama ni tofauti, kimaanisha kwamba Bi Sandra sio mama wa Queen DARLIN, Bi Sandra sio mama wa Queen DARLIN, ila mzee Abdul ni baba mmoja na Queen DARLIN pamoja na Diamond Platnumz. So ni kwamba watu hawa, yani nikizungumzia Diamond, Queen DARLIN pamoja na Esma Platnumz na Mama Dangote, wanaishi safi kabisa, hawana matatizo yoyote, ila tu mzee Abdul ndio amewekwa pembeni. So kitu ambacho kilikuwa kikiendelea ni kwamba dada wote hawa wawili wa Diamond Platnumz walibahatika kuolewa mnamo mwaka jana. Ni kwamba Queen DARLIN alitangulia kuolewa Queen DARLIN and then akafuata Esma, lakini wote hao walikuwa wameolewa na wanaume ambao ni wafanyabiashara na pia vile vile wamejizolea umaarufu baada ya kuwaoa. Ni kwamba Queen DARLIN yeye ameolewa na Isiaka akiwa kama mke wa pili, ambapo mke wa kwanza wa Isiaka anafahamika kwa jina la Sabra Mame the Brand, ambapo Queen DARLIN amebarikiwa kupata mtoto sasa hivi anafahamika kwa jina la Bakiz, na update zote zipo katika channel hii. Kama uko karibu basi utakuwa unafahamu kabisa nini nazungumzia. Na pia vile vile Esma ameolewa na jamaa mmoja hivi anaitwa Msizwa. Msizwa ni mfanyabiashara na ndiye aliyemuoa Esma Platnumz. Sasa kitu ambacho kilichotokea ni kwamba Queen DARLIN baada ya kuolewa alipanga Mbezi Beach, kuna gorofa alipanga pale, na pia vile vile the same applies kwa Esma Khan alivyoolewa na Msizwa, na yeye pia alipangiwa nyumba ya gorofa. Na pia vile vile usisahau tu kwamba sherehe ya Esma Platnumz ni kwamba ilifana sana, ilikuwa Diamond alikuwepo pale, alitunza pesa nyingi mno, alitunza pesa za kila aina, alianza kutunza kwa dolari, akaja akatunza pesa za Kitanzania, akatunza rande, akatunza kwa mpaka pesa za yen za Kichina. Yani alitunza pesa nyingi sana, tunaweza kusema hivyo, kwa sababu Msizwa naye pia ni mfanyabiashara mkubwa, naye pia walikuwa kama vile wanashindana kwenye kumwaga pesa katika sherehe hiyo. Na pia vile vile ni kwamba Msizwa alimpatia zawadi Esma Platnumz siku ile ya harusi, ambapo alimpa zawadi ya BMW, ambapo inasemekana kwamba ile ilikuwa tu ni kama vile kiki na vitu vingine kama hivyo, lakini pale ukumbini iliingia BMW X6 nyeupe, iliingia pale ikiwa kama zawadi kwa Esma Platnumz. Lakini ndoa hiyo kwa bahati mbaya ni kwamba haikudumu baada ya Esma Platnumz kuugua ghafla na mpaka ikapelekea hatua ya yeye kulazwa hospitali, na pia vile vile kulikuwa kuna tetesi kwamba alikuwa amepungukiwa damu. Tulipata taarifa hizo na tulikuletea pia hiyo update ni kwamba alipungukiwa damu, na kipindi hicho wakati yeye anapitia wakati huo mgumu, ndipo kipindi hicho hicho ambapo wakaachana na mume wake huyo Msizwa. Yani ndoa haikudumu kwa muda mrefu kabisa, japokuwa sherehe ilikuwa bam bam, lakini ndio hivyo tena, ndoa haikudumu kutokana na vitu kama hivyo, ambapo watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba Msizwa aliachana na Esma kutokana na tetesi ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba alitoa ujauzito, yani ujauzito wa Msizwa ulitoka, na hiyo ndo kitu ambacho kilimkera Msizwa kwa namna moja au nyingine, ikabidi aachane naye. Na kwa sababu kipindi Esma anaumwa ni kwamba Msizwa alikuwa anaposti vitu kama vile mishumaa na vitu vingine kama hivyo, watu wakahisi kabisa kwamba kuna uwezekano kwamba kiumbe kilikuwa kimepoteza uhai tumboni, ndio maana Msizwa akawa anaposti mishumaa na vitu vingine kama hivyo kipindi Esma amelazwa hospitali. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen, lakini all in all ni kwamba baada ya hayo yote kutokea na vitu vyote hivyo kupita, sasa ni kwamba Esma yeye alikuwa akiendelea kuishi pale katika huo mjengo, lakini huku Queen DARLIN yeye lile jengo ambalo alikuwa amepangiwa pale Mbezi Beach na mumewe Isiaka, ni kwamba alihama kutokana na issue nzima, labda ilisemekana kwamba kodi ndio ilikuwa ndo sababu kuu. Kwa hiyo Queen DARLIN ikabidi ahame pale na akaenda kuishi pembeni kidogo na ndugu zake. So Hiyo issue bwana ni kwamba Esma juzi tu akawa anamtania Queen Darlin na kusema kwamba kulikuwa kuna picha ambazo walikuwa wamepiga wakipata chakula pamoja, ambapo ilikuwa Diamond na familia nzima ilikuwa ni Diamond na Isiaka na familia yake nzima walikuwa wakipata chakula pamoja, na katika picha ile alionekana Isiaka akiwa anacheka sana pamoja na Diamond. Alafu Esma akaposti ile picha ambayo ilikuwa inamuonyesha Isiaka anacheka, kisha akaandika pale chini caption kwamba Shem, tumehama kwenye gorofa ila tunacheka inshallah. Akaweka pale emoji za kucheka. Queen Darlin kwa vile ni mtu fulani hivi na yeye pia ni mtu wa masihara, akaja pale akacheka sana, alafu akasema unajua wewe una mambo ya, yani wewe, aliandika pale wewe ni fala sana, yani kama vile utani hivi na vitu vingine kama hivyo. So ilikuwa tu ni kama utani, alikuwa anamtania issue nzima ya Queen Darlin kuhama au kuhamishwa katika lile gorofa ambalo alikuwa amepangiwa na mume wake huyo Isiaka. Sasa kitu ambacho kimetokea leo ni kwamba kuna posti bwana tumeiona mtandaoni, ambao posti hiyo bwana inaonyesha lile jengo sasa ambalo Esma alikuwa amepangishwa na yeye pia, naye pia alipangishwa katika gorofa fulani hivi, ambapo gorofa hilo alikuwa amepangiwa na mume wake ambaye wameachana, na mzungumzia Msizwa. Sasa inasemekana pia lile gorofa sasa hivi linauzwa, kwa hiyo it means kwamba na yeye pia Esma amehamishwa katika gorofa lile, the way ambavyo Queen Darlin alivyohama kutokana na issue ya kodi, na yeye pia gorofa linauzwa, it means kwamba na yeye pia ameshindwa kulipa kodi. Kwa hiyo the same thing kilichotokea kwa Queen kimetokea pia kwa Esma. Sasa sijui nani sasa hivi atamcheka nani. So ni kwamba gorofa hilo ni kwamba linauzwa ambalo alikuwa amepangishwa Esma. Kuna page fulani hivi ya Instagram ya dalali fulani hivi maarufu sana hapa town, linapigwa mnada. Kwa hiyo hayo ndo mambo mapya yaliyo happen kwa mwaka huu hapa, ni kwamba Esma alimcheka Queen Darlin kuhamishwa kwenye gorofa, na yeye pia gorofa ambalo amepanga linauzwa, kwa hiyo it means kwamba na yeye pia inabidi ahame. So ndo hivyo kilicho happen ndo hicho. Kwa hiyo mambo yamekuwa mazito kweli kweli, lakini pia vile vile kuna posti ambayo imepostiwa na Esma mwenyewe, amezungumzia tu issue ya maisha na nini, kwa sababu ni mwaka mpya. Wasanii, watu maarufu wengi, ma celebrity wamekuwa wakiposti vitu fulani fulani hivi kuhusiana na mwaka mpya huu. Esma yeye ameposti kwamba maisha ni mafupi sana sana sana. Tumeuaga mwaka 2020, sasa hivi tuko mwaka 2021, mwaka wa maendeleo, mwaka wa kutafuta nini unahitaji katika maisha yako na sio nini unataka walimwengu. Magumu mengi nimepitia katika biashara, mahusiano, ila najua Mungu ndiye mpaji wa yote. Esma Platnumz ameandika hivyo mara tu baada ya naye pia kuhamishwa katika lile gorofa ambalo alikuwa amepangiwa na mume wake Msizwa. Baada ya hapo Esma akaendelea kusema kwamba baada ya kusema kwamba Mungu magumu mengi nimepitia katika biashara na mahusiano, najua Mungu ndiye mpaji wa yote. Akaendelea kwa kusema kwamba Dear 2021, nina vingi vya kufanya, vya malengo, maendeleo. Mungu simama nami, kwako hakuna kinachoshindikana. Nilindie wanangu, sababu wao ndio maisha yangu. Endelea kuwalinda vipenzi vyangu, sababu wao ndio wananifanya niwe na furaha muda wote, na wapenda sana. Happy New Year. Sasa baada ya kuandika hivyo ni kwamba baada ya kuandika ujumbe huo mzuri na kuwaombea watu ambao yeye anawapenda, Mungu awalinde kwa mwaka huu hapa 2021, akatagi pale baadhi ya watu ambao yeye ni wa muhimu sana kwake, ambapo baadhi ya watu ambao amewatagi hapa kidogo wameleta gumzo kwa namna moja au nyingine kwa watu ambao wanamfuatilia kwa karibu Esma Platnumz. Ni kwamba alimtagi bwana yule jamaa ambaye anafahamika kwa jina la Petit Mani wa Kuache, ambaye yeye alishawahi kuwa na mahusiano naye hapo zamani na walipata mtoto. Mtoto anafahamika kwa jina la Tahia, Platahia wa Kuache, ambaye yeye ndiye ambaye walishawahi kupata mtoto hapo mwanzoni. Kwa hiyo ni kwamba kuna issue ambayo inaendelea, inasemekana kwamba wawili hawa bwana uaga kwa kawaida uaga wanaachana wanarudiana, wanaachana wanarudiana. So inasemekana labda kwa sasa hivi kuna mchakato labda wa kurudiana, kwa sababu hata kipindi Esma anaumwa, Petit alikuwa yuko karibu sana mstari wa mbele kwa ajili ya kutoa huduma za muhimu muhimu akiwa hospitali. So ni kwamba hapa yeye baada ya kuweka maneno hayo ni kwamba aliwatagi watu. Esma Platnumz alimtagi kwanza kabisa Tahia Platnumz, mtoto wa Petit Mani anaitwa Taraji wa Kuache.
Huyu ndo mtoto wa mwisho kabisa wa Petit Imani. Pale mwanzo nilikosea, sorry. So ni kwamba kuna Baby Taraji wa Kuache, kuna Mama Dangote, Diamond Platnumz, Romy Jons, Uncle Shamte, K Jones, kuna Baby Nai, kuna B Mwajei, kuna Musta, kuna Petit Imani wa Kuache, Amjuju, The Twin 28 na watu wengine kibao kibao sana ambao yeye mwenyewe ana wakubali na wanatakia heri kwa mwaka huu hapa 2021. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Ni kwamba ESMA alikuwa akimcheka Queen DARLIN kuhamishwa kwenye gorofa kwa sababu ya kodi, na pia vile vile na yeye pia gorofa ambalo na yeye pia alikuwa amepanga limepigwa bei, so na yeye pia inabidi ahame. So ukifanya hiki na yeye pia unalipwa na hiki. So hivyo ndio vitu ambavyo vimehappen. Ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi. Oh yeah.